Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, nilifika katika eneo linalojulikana kama vile Chocolate City pale, mpenzi mtazamaji, na nilipofika hapo basi nilikutana na jamaa mmoja mwenye ambaye amesema kwamba basi Kenya ni nchi gani? Kumbuka kwamba basi kwa hivi karibuni mafuriko yameweza kupita na watu wamekuwa na mashida mingi katika taifa la Kenya. Fredi ameshuhudia watu wakichukuliwa na maji, wengine bidhaa zao zikienda. Ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa jina naitwa Fredi ama Frederick Ochula kutoka huko Western ama Nyanza. Ya, mimi ni mkazi wa hapa Chokaa.
Nikuulize uko katika eneo la Chokaa. Ukumbuke kwamba basi wiki mbili tatu ambazo zimeweza kupita basi kumeshuhudiwa mafuriko katika taifa la Kenya. Je, kama wewe mkaaji wa Chokaa ungesema nini kuhusu mafuriko hayo? Kwa sababu kuna baadhi ya wale watu wenye ambao waliweza kupewa pesa, wengine hawakupewa, na wenye ambao waliweza kupata pesa ni wenye ambao hawakuathirika na mafuriko. Unasemaje?
Kitu cha kwanza, Kenya iko na mapendeleo. Yaani Kenya kuna wenye Kenya na kuna mwananchi. Kuna mwananchi na mwenye nchi. Kwa hivyo wakati pesa zinaletwa ni mwenye nchi ndiye anachukua, si mwananchi. Msaada umetoka juu ikuje kwa mwananchi, lakini mwenye nchi ndiye anachukua. Yeah.
Kama wewe mwananchi wa Kenya, ungependa kusema nini kuhusu wenye nchi na vile vile basi na mwananchi? Ungetofautisha aje ili yule mtazamaji mwenye ambaye anatutazama hivi sasa kutoka AFANICK TV akaweze kujua katikati ya mwananchi na mwenye nchi?
Cha kwanza mwananchi anafaa aheshimu mwenye nchi. Hiyo ndio ya kwanza. Naye mwenye nchi pia aheshimu mwananchi, kwa sababu wale mabwenyenye wakati msaada umetoka usaidie wale watu wako chini, wana grab hiyo opportunity. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri zaidi.
Wakigrab the opportunity, unapata ya kwamba huyu mtu ameathirika, lakini wakati msaada wa kumsaidia inakuja tena anageuzwa. Kwa hivyo huyu mtu anakosa makao, amebomolewa, maji imemvamia, hana chakula, hana pahali pa kulala, unapata inakuwa ngumu sana, umeona?
Kwa hivyo mabwanyenye ndio wenye nchi sasa.
Ya, mabwenyenye ndio wenye nchi.
Jinsi ambavyo umesikia basi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna wenye nchi, kuna wananchi, na kumbuka kwamba basi wenye nchi ni hao viongozi wenye nambao kila wakati baada ya miaka 5 huja na hujifanya malaika zaidi ili wakaweze kupewa kura, na wanapo basi pata zile kura basi wanapotea. Je, kama wewe, sijui kama umewahi piga kura katika taifa la Kenya?
Kura nimepiga tena sana.
Na je, kuna faida yote ambayo umeweza kupata baada ya kupiga kura hizo?
Kwanza nimeacha kupiga kura. Hiyo ni
Mbona uache kupiga kura? Kwa sababu wewe ni Mkenya na uko na kitambulisho.
kitambulisho saa hii. Mfano kwa serikali yenye tuko nao leo, tuliahidiwa sisi ni kama mahasla. Sisi mahasla vijana ambao tunajituma, tuliahidiwa mambo mingi tofauti, umeona? Lakini wakati tunampatia kiongozi wetu kura, hasa mambo imekuwa tofauti, umeona? Kwa hivyo sasa hata tunaogopa kama wananchi wa kawaida, tunashindwa ni vipi Kenya tutakuwa tunafanyaje? Tunapiga kura tusaidiwe, na wale ambao tunawapigia kura wanasaidia wasiowapigia kura, kwa sababu hawa mabwenyenye si rahisi watoke waende wapige kura kupanga line.
Kuna baadhi ya watu nilisikia wakisema kwamba wakati huo kulikuwa na kampeni zilikuwa zimenoga kila mahali katika taifa la Kenya, na Mheshimiwa Ruto alinukuliwa akisema kwamba kuna mama mboga, kuna mtu wa bodaboda kule kutoka upande wa Western. Nikasikia wakisema kwamba kumbe hawakuwa wanajua kwamba mama mboga na mtu wa bodaboda alikuwa Mudavadi na Millicent Omanga ndio walikuwa mama mboga. Je, kama nyinyi wenye ambao mliopiga kura mnaona kuna tofauti gani kati ya viongozi na hawa wenye ambao wanaitwa mama mboga na bodaboda ambaye ni Moses ambaye ni Wetangula, Omanga na vile vile Mudavadi?
Cha kwanza ile kitu ambayo naweza taka nikwambie, wakati tumepiga kura sisi kama mahasla, cha kwanza tulitarajia ilikuwa ni kuwa kama huyo mama boga sasa, yani pale kwake kutakuwa na kitu kama wifi, hata managu ana order online, umeona? Lakini sasa mambo imekuwa magumu, kiwango ambacho sasa akina Mudavadi wameturuka hata sisi, unaelewa? Na tulidhani hao ndo wanakuja katika At the ground, waangalie kuhusu wananchi. Lakini mimi naona tu vile watu wanabomolewa hapa, hata tuwahitaji tena.
Tukimalizia, ningependa ukaweze kuambia Mheshimiwa Ruto, Mudavadi, hao wenye ambao wako kwa serikali, ungewaambia nini kuhusu wananchi wa Kenya hivi sasa?
Naweza waambia kitu cha kwanza, wajaribu kutembea. Unajua wakati wanatembea kutumia ndege, wanatembea kutumia magari ya kifahari, hawajui mwananchi hapa anavyohangaika. Wakuje tu siku moja hata wapande Nissan. Eh? Wakuje waone kuna kulipa fare. Wakuje hata na hiyo bodaboda ambayo waliahidi, kwa sababu sasa hivi hata hiyo pikipiki mafuta ni shida. Bodaboda wengi wameacha kazi ya bodaboda kwa sababu yani mafuta imekuwa ngumu, umeona?
Si nimeona hivi juzi Mheshimiwa Ruto amezindua pikipiki zenye ambazo zitakuwa zinatumia stima.
Sasa akileta stima, pikipiki za stima, hiyo si ni kufukuza watu sasa?
Kulingana na yeye anasema kwamba basi hiyo ndio itakuwa bora kwa sababu itakuwa inachajiwa bila kutumia mafuta. Mafuta imekuwa bei ghali tena zaidi.
Na kitu cha kwanza, hizo pikipiki za stima ndio zina make a lot of accidents. Kwa sababu hiyo pikipiki ulichaji jana, ni kama tu simu umechaji, umeanza kutumia, imekaa kama imefika 10%, eh? Alafu imezimikia kwa highway. Wewe kama unataka ifanyike aje?
Kwa hivyo ni bayana kwamba hizo pikipiki ndio zinaweza kuongezea ajali katika barabara zetu hivi sasa.
Eh, sana, kwa sababu pikipiki ikiisha mafuta tunaipeleka petrol station. Na pikipiki ya stima ikiisha hiyo moto yake, kuna station ya kupelekwa ichajiwe?
Hilo ndilo swali ningependa ukaulize Mheshimiwa Ruto na vile vile Murkomen, kwa sababu hao ndio wamesimamia katika wizara hizo.
Kitu cha kwanza, Mheshimiwa William Ruto, the current president, watu tulikupenda tukakudhamini, lakini mahali imefikia sasa tumeacha sasa kudhamini, tumeanza kudhahini. Unaelewa ama bado hujaelewa hapo?
Naelewa hapo vile unasema vizuri zaidi.
Tumeanza kudhahini ile ambao the promises you gave to us, because if you promised us to make something on us, tukajua wewe ndio yule ambao utatusimamia kama kiongozi mkubwa, alafu tuangushe, this means like wewe unakula samaki nyama yote, alafu si unatupatia mfupa. Sawa?
Nimekuelewa.
Yeah.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, huyo anajulikana kama vile Freddy, ako ndani ya Afanick TV. Iwapo basi utakuwa na maswali kumuhusu, ningependa mkaweze kutuma maswali hapo. Vile vile basi siku ingine basi atakuwa hapa ndani ya Afanick TV. Ningependa akamalizie akatuambie mahali anatoka na chenye na ambacho basi yeye angependa katika taifa la Kenya wananchi wote wakaweze kupata amani.
Kitu cha kwanza ile ambacho naweza ambia wananchi wa Kenya, I just appreciate you all of Kenyans kwa sababu mliungana kimoja kupiga kura na tena mmeungana pamoja kuangamia pamoja. Kwa hivyo ile ambayo mimi naweza wa appreciate, let us struggle for this remaining 3 months, 3 years, alafu uchaguzi unaokuja mfanye uchaguzi wa hakika. Msisikize kuhusu watu, wanaweza kuwadanganya na vipesa kidogo kidogo ili muwasaidie wao wakapeleka watoto wao ng'ambo ama wakajenge maestate vile tunavyoona.
Haya, bila shaka basi hayo ni maoni ya Freddy kutoka hapa upande wa Chokaa. Jina langu ni Enock Atei ndani ya Afanick TV. Mungu azidi kuwa nanyi.